Tangazo, tangazo. Muhaya yeyote, najua sisi tumeenea dunia nzima kama wa Nigeria. Muhaya yeyote anasikia hili tangazo. Muhaya yeyote alionekana jana anakunywa bia za nusu bei, atafute kabila lingine. Hatukutaki. Muhaya sio mtu wa bure bure, sio mtu wa kupunguziwa punguziwa. Tafuta kabila lingine.
Mambo vipi mtazamaji wa Esta TV? Karibu tena uweze kufahamu na kujifunza historia ya makabila mbalimbali yanayopatikana hapa nchini Tanzania. Na leo tunazungumzia kabila la Wahaya. Mtazamaji, karibu tuwe sote mwanzo hadi. Wahaya ni kabila la watu wanaopatikana katika mkoa wa Kagera, kaskazini magharibi mwa Tanzania, kando kando ya ziwa Victoria hadi mpakani mwa Uganda. Lugha yao kuu ni Kihaya. Kabila hili ndilo linalojulikana kuliko yote ndani ya mkoa wa Kagera, ila ndani yake kuna vijikabila vidogo vidogo kama vile Wazimba wa Kiziba, Wahamba wa Muhutwe, Wayoza na Waendagabo, Wanyaiyagilo wa Muleba, Wasubi wa Biharamulo, Walongo wa Geita, wengine wanahesabika mle pia, Wanyambo wa Karagwe na Wayerwa. Tofauti kati ya makabila haya zinatambulika tu kutokana na mabadiliko madogo madogo tu ya maeneo pia ya maeneo ya Kihaya, lafudhi ya Kihaya ya sehemu hiyo, chakula, ngoma za asili, majina ya asili. Kwa mfano, viazi vitamu kwa Kiswahili, kwa Kihaya ebitakuli au kiziba, emfuma, Kihamba, Kihoza na Kinyaihangilo. Wahaya ni kabila ambalo ni maarufu kwa uzalishaji wa ndizi na kahawa. Ni kabila ambalo hupenda sifa au kujisifu au kusifiwa. Pia kabila hilo halitasahaulika kwa jinsi ilivyopata misukosuko mwaka 1978 kutokana na vita vya Kagera dhidi ya Idi Amini. Kuingia kwa wamisionari katika karne ya 19 ambao walianzisha shule nyingi za awali na za kati, ambapo ilibidi mtu abatizwe ili aweze kupata elimu. Wazazi wengi waliopeleka watoto wao kubatizwa, na hapo wakaanza mvutano, sababu wamisionari walikuwa Wakatoliki kutoka Ufaransa na Uswizi na Walutheri kutoka Ujerumani na Uholanzi. Ndipo yakaanza mashindano ya kuanzisha shule nyingi ili kupata waumini wengi. Wamisionari pia wakawa mstari wa mbele kufungua hospitali nyingi kila wilaya na vyuo vya ufundi. Ndiyo maana maeneo ya Kagera elimu ni ya juu kwa wakazi wake na huduma za afya kuliko mikoa ya jirani. Na kilimo cha kahawa kiliwapa wenyeji fedha za kujenga nyumba bora na kuwapeleka watoto wao kwenye elimu ya juu zaidi. Pia kulianzishwa chama cha ushirika cha mkoa ambacho kilianzisha shule za watoto wa wakulima, kuwasomesha na kutoa mikopo. Eneo hilo lilizidi kurutubishwa kushinda maeneo mengine mengi ya nchi kutoa Uchaga. Pia wamisionari walianzisha seminari na chuo cha kutoa mapadri wao wenyewe. Waarabu pia walileta Uislamu. Walikuwa wanakazana sana na biashara, si shughuli za maendeleo ya watu.
Wahaya wameenda shule, lakini ukimkuta Mhaya hana hela kabisa, amepata kazi ya kondakta, anaweza akapiga debe, Tegeta 300, Tegeta 300, na ili basi ni langu, ili aonekane tu hajatoka. Au ukienda kwenye harusi ya Kihaya, unaitwa nani? Juma, mpe fwanga ya moto tena. Imamu utachokozi kwa mpe hindi Kenya. Kwa kuna hadhi. Nani koko?
Chakula kikuu cha kabila la Wahaya ni senene. Senene chakula cha heshima kwa kabila la Wahaya toka zamani za kale. Kwa asili hakuna kabila linaloitwa Wahaya. Hili jina limeundwa na wakoloni wa Kijerumani. Wamekusanya makabila 7 yenye lugha, mila na desturi zinazoshabihiana, wakaliita kabila moja Wahaya. Kwa kawaida kila kabila huwa na mtemi wake au kiongozi mkuu wa kabila. Kwa kabila hili lililoitwa Wahaya halina kiongozi wa aina hiyo. Katika majina ya Kihaya, mtoto wa kwanza anaweza kuitwa Kokubanza, Kokutangulila, Lubanzwa, Kalimuna. Kama mtoto angezaliwa baada ya mzazi kukaa kwa muda mrefu bila kupata mtoto, mtoto atakayezaliwa ataitwa Mushumbusi au Shumbusho au Rwezaula, Kukulingila, Koku Malamala au Mkaanguki. Kama baba angekufa akamwacha mke wake ana ujauzito, mtoto atakayezaliwa ataitwa Kabwanga wa kike, Kasingwa au Kashangaki wa kiume. Pacha wa kiume aliyezaliwa kwanza huitwa Ishengoma au Kakulu wa kike, au Kakulu wa kike huitwa Nyangoma. Pacha wa pili kama ni wa kiume huitwa Kato, kama ni wa kike huitwa Nyakato. Mtoto atakayezaliwa baada ya mapacha wa kiume ataitwa Kayaluzi, wa kike ataitwa Mkabaluzi. Katika kabila la Wahaya, mapacha si tu watoto waliozaliwa wawili, hata mtoto mmoja aliyezaliwa kwa kutanguliza miguu huitwa pacha, tena huyo ndiye huitwa pacha halisi. Kwa Wahaya huita Eilongo, Alikulu. Majina mengi ya kabila la Kihaya kwa watoto wa kike huanza na koku. Kwa mfano, Kokushubila, Kokushombokelwa, Kokungaza, na watoto wa kiume huanza na Ruta kama Lutakulembwa, Lutawanywa, Lutasingwa. Katika kabila la Kihaya kuna matumizi ya herufi R na herufi H. Katika kuongea kwa Wahaya huwezi kusikia mtu anajiita Muhaya, utasikia anajiita Muaya, utasikia anajiita Lwenyemamu na si Rwenyemamu. Wanawake wa kabila la Kihaya hutakiwa kulima heka za maharage kwa ajili ya matumizi ya kaya yake na hawapaswi kusaidiwa na mumewe hata kama ni heka 10. Mtazamaji wa Esta TV, hiyo ndio historia halisi ya kabila la Wahaya ambao wanapatikana kaskazini magharibi mwa Tanzania, kando ya ziwa Victoria. Hadi kufikia hapo, mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Astrida Samuel, nikusihi tu usisahau kusubscribe. Asante.